Udugu kati ya Watanzania bara na visiwani kwa maana ya Zanzibar umetakiwa kudumishwa na kurithisha vizazi vilivyopo na vijavyo ili kuyaenzi malengo mema ya muungano yaliyofanywa na waasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Aman Karume. Hayo yamezungumzwa katika ziara ya wanafunzi kutoka shule ya Kangani Zanzibar walipotembelea mkoani Mwanza kama sehemu ya utalii wa ndani, lakini pia kujifunza mambo yanayoihusu nchi yao.
Hii imekuwa ni kawaida yetu shule ya Kangani Sekondari kufanya ziara katika mikoa mbalimbali Tanzania bara, ikiwa na malengo kama ambayo afisa elimu wa mkoa wa Mwanza tayari ameshasema. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sasa nchi yetu imeshuhudia ikipata viongozi au watu ambao historia ya nchi hii hawaielewi au wanaielewa, lakini kwa upande wa pili wa shilingi wanaidharau na kuikejeli. Kiukweli historia ya Tanzania inatoka mbali na udugu na umoja wa Tanzania ulikuwepo hata wakati wa ukoloni.
Haya mliyoyaanzisha yanawezekana tukiatilia mkazo yatatupeleka mbali na yatatusaidia sana. Na mimi niwashukuru sana kwa ubunifu wenu, maana nyinyi ndio mmekuja na ubunifu huu. Sasa afisa elimu litizame hili. Nganza, Sumba wamekuwa wenyeji wao, na mimi nawashukuru sana Nganza na Sumba kwa kutimiza wajibu huo, kwa sababu mmetuwakilisha vizuri na maafisa elimu wa jiji letu la Mwanza. Lakini kubwa kama alivyosema afisa elimu, nchi yetu hii ni nchi ambayo misingi yake imejengwa na waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume, ndio waasisi wa mataifa yetu. Mwalimu hapa akasema mapinduzi ya Zanzibar yalikuwa na msaada mkubwa sana wa Tanganyika. Lakini mimi niseme nimesoma historia kidogo, sio sana. Nimesoma tokea shule ya msingi mpaka sekondari. Hata uhuru wa bara wa Tanganyika, pamoja na kwamba Zanzibar ilikuwa bado chini ya sultani, lakini kuna watu wa Zanzibar wengi waliosaidia uhuru wa Tanganyika. Kwa sababu Zanzibar ukiitizama na Tanzania bara, watu ni wale wale tu.
Na sisi katika ujio huu wa kuja Mwanza tunashukuru sana na tulivyopokelewa katika maskuli yote tuliyofikiria, kwa vile mashirikiano ya wenyeji wetu ni mazuri kama alivyosema afisa wa wilaya, na tunaendelea kuishi vizuri na amani. Na tuwashukuruni sana mkuu wa mkoa na wenyeji wetu maafisa wa wilaya hawa. Twashukuru sana kwa mapokezi mazuri na tulifurahi sana mkuu wa mkoa kauli leo ulioisema kwamba umefurahi na utahakikisha na nyie muje Kangani wilaya mkoani Pemba. Tumefurahi sana, tumefarijika. Kwa hivyo tunaomba hilo swala lisijemalizia hapo, liwe la uhakika ili tuone furaha zaidi. Tuunganishe udugu wetu na tuseme asanteni sana kwa niaba ya wenzangu, na asanteni sana sana sana.
Ugeni huu ukapata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali jijini Mwanza na kujionea mandhari ya mji na vivutio vyake.
Jina langu naitwa Ibtisam Hemedi Mbaruk, natoka Pemba, nasoma shule ya Kangani form 4A. Kwa kweli najisikia vizuri kwa sababu nimefaidika na mambo mengi hasa katika kuona Lake Victoria ambayo hajawahi kuliona katika maisha yetu, tunasikia tu. Lakini pia kuona mji wa Mwanza kuna mambo mengi ambayo yametuvutia. Kama kule kwetu Zanzibar, so mawe mengi kama hivi yaloko. Kuna mawe makubwa sana kama haya hapa tunayaona, kweli yanatuvutia na tunafurahika sana katika ziara hii.
Yaani najisikia furaha sana kutembelea maeneo haya adimu, ni maeneo mageni sana kwetu sisi. Kuna mambo mingi ya kujivunia, kusoma. Kama sisi tunavyojua wanafunzi, tutembee ili tuweze kupata elimu. Chuo zinasaidia sana katika ufaulu wa wanafunzi. Pia nashukuru sana kwa sababu hili ziwa Victoria mimi naliona katika ramani.
Jina langu ni Mwalimu Othman Shamun Khamis, ni mkuu wa shule ya Kangani Sekondari.
Hebu niambie sasa, Hasa swala la undugu unaliona vipi, hili swala la kubadilishana kama mkuu wa mkoa alivyosema, nyinyi mmekuja huku nasi tupate nafasi tuweze fika huko kwenu Zanzibar?
Ndio, kwa sababu lengo ni kuwasaidia vijana wetu waweze kupata taaluma na baadaye waweze kutuwakilisha vizuri, basi swala zima la kutembea kujifunza, na kwa sababu Tanzania inaonyesha ina mambo yana.
Hata katika dini zinasema kwamba tembeeni muone jinsi gani Mwenyezi Mungu ambavyo ameumba ardhi na watu wa namna mbalimbali. Kwanza muweze kujuana, lakini mpate elimu, elimu ambayo itawasaidia katika maisha.
Umekula samaki hasa wa ziwa Victoria, sasa unawatofautishaje na wa maji chumvi?
Samaki wa Lake Victoria nimejaribu kuwala nilipokuwa Dar es Salaam, na wakati nipo katika maeneo ya kazi pia nimejaribu kuwala. Ni wazuri kabisa, ni wazuri kabisa, wala hawana tofauti sana kubwa, isipokuwa wale nilikuwa ni maji chumvi na wale ni baridi tu. Ni watamu.
Asante sana.
Asante sana.
Ziara hii inaonyesha njia na kufungua fursa kwa Watanzania wote kuona umuhimu na kutembelea sehemu mbalimbali za ndani ya nchi yao. Mimi ni Edmund Ruta, barmedastv.